Mtazamaji wa Dina Marios TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Uhondo, kipindi adhimu cha Kiswahili, kipindi ambacho kimekuja kuleta mageuzi. Kina mambo mengi ya Kiswahili. Katikati pale kuna katikati ya koko, tunaelimisha masuala ya jando na unyago,
Ndio.
Ndio.
tuna malezi ya familia, tuna
Ewa.
Ya.
zile ndoa chakavu, ndoa zenye kutu, ndoa zilizofubaa ziko hapa.
Maneno ndo hayo.
Kuna mambo mengi. Pembeni pale kuna mapishi, kuna uhondo wa mapishi.
Twala twashiba.
Mwanamke lazima upike bwana, mwanamke jicho, mwanamke jiko, mwanamke sio jicho. Mume anataka apate ladha ya mkono wako,
Ndio.
Ah.
watoto wanatakiwa wapate ladha ya mkono wa mama. Mwanamke kila siku uko majiani. Jamani kina mama tupike. Pale katikati kuna wale watu mimi si niseme wasiojielewa, wanajielewa, wamejisahau.
Ehe.
Kuna bipu pale. Jamani langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakaa na kuzeeka na maua yangu kama mnavyoniona. Na sahani hii sio ya mchakura chini, hii sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu twalidaka, likidondoka chini.
Twaliokota.
Twaliokota.
Mimi kuna msemo mmoja huwa napenda kusema katika Biblia. Kuna neno moja limeandikwa, wanawake watu wazima watawatia akili wanawake vijana.
Ndiyo mama.
Mimi nawatia akili wanawake vijana hapa.
Twashukuru alhamdulillah.
Kisia.
Uhondo.
Uhondo.
Kisia karibu.
Palipo mama mabadiliki kitu.
Kisia.
Tumzima dawa.
Sana sana.
Naitwa Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale.
Mimi naitwa MC Mama Tariki, mic moja swaga tofauti.
Naam. Naam.
Hii mic moja ila swaga sasa tofauti.
Lakini swaga tofauti.
Asante. Ishieni hapo.
Maneno hayo hapo.
Kabla hatujaenda mbali jamani, tuna muhisani huyu hapa.
Ewa.
Miss Fia Organic Oil. Jamani mimi sasa hivi nikipita sehemu naambiwa Mama JJ habari yako.
Eh?
Naambiwa watoto niamkieni, shikeni adabu yenu.
Wa kiume wa kike mama?
Wa kiume. Miss Fia Organic Oil inafanya kazi.
Ah.
Sasa hivi ukitumia organic oil hii ya Miss Fia, ukienda kwenye
Maneno ndo hayo.
Ndio.
shughuli wapewa vitunguu na nyanya ukate.
Mama.
Ngozi sinanyiritika, ngozi
Ndio.
Ndio.
ngozi inapendeza. Wewe ukiona tu unapewa jungu na mwiko ujue ngozi imekataa. Hii hapa. Hii anapaka mwanamke na mwanaume, mtoto na mkubwa. Haichagui haibagui hii.
Ndio.
Hii hapa hii.
Miss Fia.
Kisia yako inasemaje?
Mdhamini wetu ndo huyu hapa, Miss Fia Organic Oil.
Oil,
Oili.
Sisi Waswahili.
Oil tena mimi si Mswahili.
Lazima useme
Mimi
Kwa msisitizo
oili.
Mswahili kwa msisitizo jamani.
oili.
Kwa wale wenzangu na mimi tuloungua wale kama tunapika pilipili.
Be?
Mzigo ndo hapa. Mzigo huu hapa wa Miss Fia. Yaani huu mzigo ukiuchukua wale tunaopaka vitu vikali. Tunataka tupumzike sasa vile vitu vikali. Au labda unataka kuendelea. Wewe endelea paka vitu vyako, umzigo unaupaka kwa juu wala hauzuru. Maneno yanakuwa yale yale. Mimi jamani kidogo ngozi ilikuwa inaanza kustaki.
Be?
Uhondo!
Na bebi alikimbia.
Uhondo!
Ngozi kidogo itaka kukataa.
Na mzee akakimbia kidogo.
Ile kidogo unaweza ukasalimiwa. Jitu mtumba Kisia Shabani, habari? Mimi tena salama jamani.
Ukajificha chini.
Umeinamia chini.
Sura hainuki dada, una matatizo gani?
Maneno. Si tumeungua tena na vitu vikali. Mimi na sasa hivi mafuta yangu ni haya hapa.
Ndio.
Miss Fia Oil.
Miss Fia organic oil.
Yaani hii mimi usiku nikioga napaka mwili mzima.
Ndio maana una mvuto dada.
Sasa hivi kidogo navutia.
Shemeji kidogo anatuma message.
Mama T.
Basi sawa bwana, mimi niko na Miss Fia. Hii ni vitamin C. Hii bwana, kuna wale watu ambao wana michirizi. Ndugu yangu, unaona shida kuvaa vipensi, kumfungulia baby mapaja ayaone, unajificha ficha, zima taa kwanza. Dada, una matatizo gani?
Inahusu.
Sasa habari ya mjini ni hii Miss Fia bwana. Hii ni vitamini C.
Organic oil.
Ndugu yangu, kwanza hii unapaka asubuhi, unapaka jioni. Lakini pia siri nyingine, kuna zile pachu pachu zile ukitembea vitu vinasuguana.
Zinakuwa za blue.
Vinasuguana.
Paja jeusi ndugu yangu, unakuwa white, unapendeza, alafu haikuchubui. Unamiritika tu, unateleza, unateleza, unashangaa kama ulitolewa barua ndugu yangu, ndoa itangazwi.
Nyiriti.
Unaanza kutumia hii Miss Fia, ndugu yangu, nasikia hello baby, nataka kurudi, nimekuona leo Kariakoo.
Be.
Ni hii Miss Fia vitamin C jamani, chupa tumeiona hapo na mvuto.
Ina mvuto, ina mvuto.
Unaiweka popote.
Kichupa pambe tu.
Hata ofisini unatoa tu. Ndio wadhamini wetu bwana.
Kabisa kabisa.
Dhamini ndio hapo Mama T. Wengine kuna wengine kidogo wanajua nyota kama imeshuka. Mzigo unapandisha nyota.
Inapandisha.
Kama mganga vile. Kwani ameweka nini huyu?
Uhondo! Vitu vingi mamangu.
Hai.
Atakuwa na siri nyingi.
Sana sana sana.
Hatari.
Kisia.
Manake mjumbe wa nyumba sasa hivi sio nyumba 10 tena. Sasa hivi ni nyumba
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 50. Nyumba
50.
50
Sasa hivi wajumbe wana nyumba 50.
50.
ilizidishwa.
50, si wa Tanzania tumekuwa wengi. Fia, wewe unapita pita huko. Kuna story gani?
Katika pita pita zangu
Tupepee kidogo.
nimekuta yani ni pepe kidogo kwa sababu mambo usinanijua nikianzaga.
Hebu tumpepee kidogo mjumbe. Mjumbe, hebu tingisha nywele kidogo.
Katika pita pita zangu wenye nyumba zao walobahatika kupata nyumba zao na masharti yao.
Wenye nyumba hao.
Wenye nyumba na masharti yao. Unajua masharti?
Naelewa.
Mwisho kuzaa kwenye nyumba yangu watoto wawili.
Toba ilai. Kama tuko Japani.
Kuna nyumba moja ya huyo mama, sharti lake kubwa kuingia chooni mwisho saa 12.
Toba na mizigo, ana vitu huyo.
Ehe, umeingia saa 12. Kama unataka kuingia chooni, labda uchukue ndoo uweke ndani mwako, umalize, kesho asubuhi utamwaga.
Umalize kila kitu.
Kaa uko jela.
Ehe, maneno ndo hayo, sharti lake ndo hilo. Anakwambia kabisa kama umepelekwa na dalali, sio kesi, uwezi sharti langu.
Ila mjumbe mjumbe una siri nyingi, unatoa siri za watu.
Sana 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 sana.
Hapana. Umeona, anakwambia kama uwezi sharti langu kupanga humu ndani, basi we nenda.
Nisalimie.
Kwa sababu mimi nyumba yangu nimeipatia tabu, sitaki ekaeka. Yaani mwisho kuingia toilet kwa kizungu.
Be?
Toilet.
Toilet. Mwisho kuingia saa 12. Weka doo lako ndani, ujisaidie, maliza habari zako, kesho utamwaga.
Maliza habari zako.
Sasa basi, yule mama alipata mpangaji.
Ndio.
Msichana alikuwa na mume wake.
Pepea kidogo.
Yule mpangaji alishaambiwa masharti yote, akakubali, amejaza mkataba, maisha akawa yanaendelea.
Wanaishi wenyewe.
Sio akasema kwa nini huyu mama anatuambia sisi kwenda chooni mwisho saa 12. Alitaka kujua tatizo ni nini, shida ni nini?
Shida nini? Tatizo nini?
Ehe. Kakaa saa 12 ile ilivyopita, yule msichana kaingia,
Kaenda msalani kwa kifupi.
kafungua mlango wa msalani,
Anataka kuyaona
Kaingia.
anataka kuona yule mama anachokizuia mle ndani kitu gani.
mambo. Anatafuta balao.
Alivyofungua kamkuta paka, kwa jina lingine nyau.
Jipaka hilo.
Jipaka mama limeenea choo kizima, macho tu paka kama katiwa amila, amevimba.
Amevimba.
Yule msichana kwa uoga ilibidi afunge mlango wa chooni akimbilie ndani. Alipokimbilia ndani kalitafuta na kalipata.
Mwana kulitaka.
Alivyoingia ndani anamwambia mume wake, mume wangu, nimeenda chooni lakini nilichokikuta chooni paka amejaa choo kizima.
Jipaka.
Akamwambia mwenye nyumba, si alikwambia mwisho saa 12?
Hapo sasa.
Wewe kilichokutoa humu ndani paka ukaingia kule chooni ukaenda kuona siri za watu kitu gani?
Ukaenda.
Mwanamume inabidi ampokee. Mume wangu nimeona. Yule msichana alianza nyonde nyonde.
Mama kuumwa, mama naumwa.
Ehe, sikashaona siri za watu,
Mi vitu vya watu
Siri kubwa.
vitu vya watu ameviona, akaanza nyonde nyonde yule msichana taratibu.
kaviona.
Mama naumwa kichwa, mama mkono wangu, mama naumwa tumbo.
Bye bye hiyo. Naisama kwa miunji.
Mwisho wa siku nyumba kaiacha, ibidi arudi kwao kwa sababu tayari hali ilikuwa tete, hali
Kenda kuuguzwa tena.
Alishabadilika tena.
ishabadilika. Yule mama anamtizama tu.
Mama mwenye nyumba sasa.
Ai, afanyeje?
Kwa nini asimuopoe sasa?
Hajaenda kumwangalia wala nini?
Mkataba si nilikupa mati.
Mwisho saa fulani kiherehere.
Mwisho saa fulani ulipata nini? Kesi yake sio kesi.
Hakuna kesi hapo.
Yule msichana alivyorudi kwao, ile ile nyonde nyonde ilimuondoa.
Hakuna kesi hapo. Alifariki.
Hawezi kuishi, hawezi kukaa.
Hawezi kuishi, sikaona siri za watu.
Vitu vya watu vile.
Kwa hiyo ile nyonde nyonde ilimuondoa. Masharti jamani, kwenye nyumba za kupanga. Masharti wenye nyumba, na hakuna mtu ambaye aloanza maisha asiyopanga.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna.
Lakini ukishapewa masharti kwa nini usiyafate? Maana yake alilitafuta mwenyewe.
Hapo sasa
Tutaongea na wananchi hapa. Maana yake kuna wengine wamejenga hapa, wengine bado wamepanga.
tutaongea.
Je, wanakutana na vitu gani katika nyumba hizo wanazoishi?
Mama. Alafu kuna kitu chengine tena.
Sawa.
Kuna nyumba wanapewa, wanaambiwa kabisa nyumba hii uruhusiwi kuingiza mwanamke.
Eh?
Nyumba yangu mimi nataka mabachela tu.
Mama T umeyajuaje?
Alafu mama utamkuta kavimba. Sasa nilikuwa usichanani, nimekuwa msichana.
Tupe story kidogo. Tupe story kidogo, ilikuwaje?
Mimi wakati niko msichana enzi hizo nikakutana
Ndio.
Lakini Baba T, angalia Baba T Haya zamani.
na achana na babati, mambo ya zamani hayo. Nikakutana na gentleman kenda iwani sekunde. Kaka kweli. Kaka la Kichaga nikikuangalia hivi unasema naam.
Baba T bye bye.
Haya tena, kila nikimwambia mbona unipeleki kwako wewe?
Ndio.
Unajua mimi pale nilipokaa nikamwambia leo utanipeleka kwako. Mimi nataka unipeleke kwa sababu kila siku tunaenda hoteli.
Au tuko wengi?
Au tuko wengi, mimi tena roho juu juu, Hivyo tena najua mkaka tena labda kuna kitu kina hips don't lie, dimples.
Una mwezio.
Mimi tena sina dimples. Nikamwambia utanipeleka. Siku hiyo tena haya twende. Mama nakutana na mama mwenye nyumba kwanza, mixer na shape kama transformer.
We.
Mama kajazia. Yule kama sio mtu wa Kigoma yule.
Wewe tena.
Sijui mtu wa wapi. Yaani shape shape kweli kweli. Nimefika pale, wenyewe na kipensi changu enzi hizo navaa kipensi. Enzi hizo na vimatege fulani na kishape.
Sio sasa hivi.
Nimefika pale, mama shikamoo. Marahaba, jambo si jambo mama. Kampiga juu, kampandisha, mimi tena nikamshika mkono. Si wa kwangu.
Ndio.
Japo kwa sijatolewa posa wala mahali. Zamani zamani ukiwa na boyfriend unajua ndio mumeo atakayekuja kuoa.
Ila lakini pale Mama T wewe ulikuwa hujui sharti la mle ndani.
Kabisa kabisa.
Wewe ulimng'ang'aniza tu mtoto wa watu.
Nipeleke sijui kinachoendelea.
Haya, twende kazi.
Nimefika mle ndani ndugu yangu, tukaingia. Namuona jasho linamkatika. Akitoka huku anaenda huku. Nikamwambia hebu tulia kwanza. Unajua zamani nilikuwa navaa kipensi.
Ndio.
Utege wangu umejipinda ndani. Nikamwambia hebu subiri kwanza. Mbona unahangaika? Unajua kipindi hicho naitwa Felista Feli baby. Unajua Felista, siruhusiwi humu ndani kuingiza mwanamke. Nikamwambia wewe usinitanie. Yule mama wakati naingia kaniangalia kuanzia chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Au mtu wake.
Na mna siri gani humu ndani? Nataka kujua hiyo siri gani najijua tena mke mtarajio, unajua nitaolewa.
Iliyojificha.
Kumbe siolewi wala nini. Kaja kunywa baba tarki. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nikamwambia nataka uniambie. Kumbe bwana nikaja nikachunguza yule mama, wale vijana ni watu wake.
Be?
Kumbe yule mama michezo yake kila kijana anayekuja pale anapita naye bila kujuana.
Yaani kila mpangaji wake.
Kwa hata mtu wako alipita Mama T, kwa hata mtu wako alipita naye.
Nyinyi watajua tena kama vijana.
Uhondo.
Mimi niliumia sana, lakini sasa baadaye akili zinakuwa nikagundua ni masharti ya nyumba za kupanga.
Panga.
Kuna masharti mengi sana ambayo kama serikali wangejua wangeyatoa.
Sana sana. Waingilie kati.
Au mwingine anaambiwaje?
Wangeingilia kati.
Mwingine anaambiwaje? Huruhusiwi kuzaa humu ndani. Na kaji bila kuzaa mimi.
Na mayai.
Haiwezekani.
Na mayai ninayo, sijalia chipsi.
Au mwisho wa mtoto mmoja au wawili.
Mama wewe mtu mzima, mama umekula chumvi nyingi, mama umeona Krismasi nyingi, mama umeona sikukuu nyingi na Januari nyingi.
Ndio.
Wewe unasemaje?
Si kila mmoja na masharti yake.
Ndio.
Wengine wana nyumba za urithi. Saa nyingine mtu amerithi. Yaani yale masharti ameyarithi kutoka huko kwa wazazi wake, walikuwa wanaishi hivyo hivyo, labda kuna miko yao, kuna matambiko yao ambayo wameweka ndani.
Ndio.
Unaona? Hiyo ni nyumba si ya kwake. Alafu tukisema serikali iingilie kati haiwezekani, ile nyumba ni ya kwake.
Ndio.
Kwa hiyo unapoenda kupanga basi fuata masharti yale ambayo unayakuta. Kama huwezi usisaini mkataba.
Usipange, usisaini kabisa mkataba.
Nenda katika nyumba ambayo haina masharti.
Sasa mama, wa vijana wa watu mnapowazuia wataoa lini? Kwa sababu ndoa, huyo unamkuta ni mama kama wewe.
Mie tena nawazuia tena. Maana yake unasema mimi mnapowazuia.
Mama kama wewe, yani
Haya.
Jamani.
mnafanana fanana. Sasa watoto wa watu wataoa lini?
Jamani.
Kwa sababu mwanzo wa uchumba ndio mwanzo wa ndoa mama.
Lakini wakati wanaingia walipewa masharti.
Ndio.
Hebu nipepee kidogo. Maana kama nimekumbuka ile story zamani.
Be.
Mpepe. Pepe.
Jamani.
Kwa hiyo mimi cha msingi ukipewa masharti fata, kama huwezi masharti, tafuta nyumba ambayo haina masharti. Kwa sababu tukisema serikali iingilie kati, ile nyumba sio ya serikali, nyumba ya kwake. Na ardhi anaenda kulipa kodi kule.
Sawa. Sawa. Unanambiaje nyumbani kwangu mwisho kujifungua watoto wawili? Mimi nina mayai labda ya watoto 6.
Inakuwaje kama tuko China?
Ndio hapo sasa tunarudi pale pale. Wewe ushaambiwa mwisho watoto wawili au watatu, tafuta nyumba ambayo haina masharti.
Wewe si mjumbe wewe. Wewe si mjumbe.
Ndio.
Nyumba watu wanapopangisha, angalieni mikataba.
Ndio.
Waulizeni kwa nini mnawapa watu sheria ngumu kama vipi baki na nyumba yako? Kwa sababu wote hatuna uwezo wa kujenga.
Na kila ambaye alojenga alianzia kwenye kupanga.
Ndio.
Na wengine wa kuanzia kupanga, wengine wamerithi. Maana msifananishe watu jamani.
Kweli?
Kuna mtu mwingine amerithi, hajui hata uchungu wa tofali, karithi kutoka kwa wazazi wake.
Baba yake lakini alipangaga mama.
Sawa. Baba yake?
Si baba yake, yeye kaipata kwa baba yake.
Kwa hiyo haya masharti mamangu wewe unaona sawa.
Mimi sisemi sawa, msinihukumu vibaya.
Na yule mama alikuwa anafanana kama wewe.
Narudi pale pale, umenunua umeme mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, bado unasubiri pale pale, kwa nini usihame?
Sasa mama nitahama nyumba
Utaama nyumba
Sasa
ngapi? Na
ngapi?
utafanyaje? Na ndio masharti yanakuja kila siku, kila mmoja anakuambia amejenga nyumba yake kwa uchungu.
gharama hii.
Kwa hiyo masharti anayoweka ameyapanga yeye kwa uchungu wake.
Mimi naona
Sawa.
Msinihukumu vibaya.
vyengine tutasaidiwa leo kwa sababu tuna wageni.
Sawa.
Tuna wageni.
Tutasaidiwa kwa sababu tuna wageni, tunawathamini, watatusaidia.
Watatuambia inakuwaje. Maana kuna watu tunakuta wana marenji ambao wasiingize kwenye nyumba za kupanga.
Kabisa kabisa.
Wanaweka CCM. Wewe range mimi nikaeke CCM.
Haiwezekani.
Uhondo!
Uhondo. Nyie watoto nyie, bado mnaosha vyombo
Unga tena. Mambo ya pole mama.
Haya.
Sisi tunajua tutatupigia simu na karibia.
Humu ndani mtakula Edeni mpaka mwaka huu mote vitambi. Maana mimi ndo unga ninaupenda mie huu.
Hamna mama, tutakuwa sio. Hii kilo ngapi mama?
Hii kilo 5 na hii kilo 5 pia.
Na hii?
Kwa hiyo jumla tuna kilo 10 ndani.
Wale wapenda uji.
Pambe tu. Mwaga mwaga tena.
Dada wapenda uji. Shikamoo mama, pole.
Asante, marahaba.
Umetuletea matunda matunda.
Ah, matunda ya kazi gani? Mboga za majani hizo zinawatosha.
Mama, tukiolewa tunatumisi.
Ah, subutu.
Utaosha nani vyombo?
Anaosha mwenyewe, si mazoezi.
Mwenzangu ukiolewa labda uendelee. Mimi kwa Edeni hiyo nende wapi?
Alipo nitaola kwa mama. Haya, katika maisha yetu ya Kiswahili na sio tu ya Kiswahili, hata walioendelea kina Yes No, kuna ile historia lazima uanzie maisha ya kupanga, inategemea. Kuna wengine wanakuwa tu unakuta tayari unakuta familia zao zinajiweza. Mimi naitwa MC Mama Tariki. Hapa bwana niko na shoga yangu Udugu. Salama?
Salama.
Jina lako watu walijue jamani.
Kwa majina naitwa Adelina Isaac, rais wa Wasusi East Africa.
Rais wa Wasusi East Africa. Kwa hiyo wewe ndio unatawala East Africa nzima.
Ndo namba moja.
Hizo nywele ulizosuka shilingi ngapi labda?
Kwenye bei hapo ni 60,000 mpaka 150,000.
Mashallah. Bwana, mimi katika pita pita zangu mambo ni mengi huko Uswahilini. Nikasema kwa sababu leo mpo hapa basi kila mtu ashare kitu chake. Ulishawahi kupanga nyumba alafu ukapata masharti ya mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba ama wote wawili kwa pamoja wakakupa masharti kwenye mkataba wao, ama maneno tu kwamba kwa nyumba yangu bwana nataka hivi nataka hivi, labda sitaki kusikia perfume, sitaki kusikia inagongo usiku wa manane. Wewe kuna masharti yapi uliyapata?
Mimi masharti ambayo nimeyapata kwenye ekaeka za kupanga, nyumba moja niliwahi kupanga, mama mwenye nyumba yangu kwanza alikuwa ni mwanamke na sio kwamba alikuwa mtu mzima. Alikuwa ni mdada alibahatika kupata nyumba mapema. Sasa sharti lake la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, yani ilikuwa linanivuruga akili na ameliandika kabisa kwenye mkataba. Nyumba za kupanga mara nyingi kuna zile nyumba ambazo hazijabahatika kupata zile paving, zinakuwa tu zina mchanga. Sasa yeye alikuwa hataki
Kokoko yule ko ko ko
sio hilo, yani hataki pale uwanjani kwake umwachie yale mashimo mashimo.
Eh?
Yani yale mashimo mashimo yale.
Yaani vile ukipita na kiatu chwa chwa chwa.
Ehe, yani yeye alikuwa hataki kuona hayo mashimo.
Na shoga yangu kipindi hicho alikuwa na viatu pia ngapi vya kokoko?
Mimi kwanza napenda sana viatu virefu. Kwa hiyo viatu virefu nilikuwa navyo vingi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nilikuwa nagombana naye ni viatu virefu. Na alivyokuwa mshali, yani ile nyumba ilikuwa imezungushiwa ua wa makuti. Kwa wale ambao wameshaishi maeneo ya Bunju Bunju huko watakuwa wananielewa. Kwa hiyo hata pale nje ya makuti, yani eneo tu linazunguka uwanjani kwake. Ukitoka ni lazima akufuatilie nyuma nyuma aje angalie ile michuchumio.
Angalie mashimo.
Yani yeye alikuwa hataki yale mashimo mashimo yale. Kwa hiyo ndo yani hilo ndo sharti ambalo lilikuwa linanikera kwenye nyumba yake. Lakini nyumba yake nilikuwa naipenda na nilikuwa sitaki kuhama. Na michuchumio navaa na tunagombana kila siku. Kila nikivaa lazima tugombane. Nilikuwa napitia changamoto kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea na viatu pea mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu niondoke na kiatu pea moja, na nikitembea peku ni lazima nitachafuka. Kwa hiyo ninachokifanya nakuwa natembea nachuchumia. Lakini sasa kule kwenye kuchuchumia kuna sehemu lazima tu utakanyaga. Kwa hiyo mimi vile anavyonitukana, wewe mafeti sijui nini nini, mimi mbio nikirudi ugomvi kama kawaida.
Kwa hiyo nyumba ulikuwa bado unaipenda, lakini mama mwenye nyumba ni mtihani. Ulihama kwa sababu ya kiatu ama kuna sababu nyingine ilikufanya uhame?
Sababu ambayo ilinifanyisha niame, mimi baba mtoto wangu ambaye mtoto wangu wa kwanza alikuwa ni mtu ambaye kutokana na changamoto fulani ambazo tulikuwa tunazipitia, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuniletea vitu, yeye akizani kwamba ndo anakuja kutatua tatizo. Kwa hiyo aweza akaja labda na mikungu ya ndizi mitatu, labda debe mbili za viazi. Kwa nahisi labda mimi mwanaume wangu ni wa kishua.
Na
Kwa hiyo ikafikia muda yani ule mtu wangu akiwa anakuja, yeye ndo wa kwanza kwenda kumpokea.
mama huyu naye sio mtu. Alikuwa handsome sana. Kwa hiyo hapa vitu viwili, alikuwa anatamani vitu vyako na maisha yako na kokoko skonkinko.
Lakini kilichonifanya nikahama sio skonkinko. Kilichonifanya nikahama ni zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea baina yangu mimi na mtu wangu. Kwa sababu yani nilikuja nikagundua hata zile michuchumio aliyokuwa anaifanya, nahisi kwamba yani yule ni mtu ambaye alikuwa hataki mpangaji wa kike.
Sasa hapo umetugusa. Haya, si tunashukuru bwana. Kwa hiyo kuna mabinti sasa wanaangalia kipindi, wamepanga. Hayo maisha ambayo unazungumza ndio wanaishi wao, unawaambiaje?
Mimi na washauri wa wadada, maana sasa hivi wadada ndio wanapanga sana kuliko hao watu wengine. Wanapoingia kwenye nyumba za kupanga, moja ya vitu ambavyo wadada wanakutana nazo ni hizi changamoto za kwenye nyumba. Kwa hiyo kama unaenda kupanga kwenye nyumba ambayo mwenye nyumba hana hofu ya Mungu, huwezi kukaa kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo cha kwanza wamtangulize Mwenyezi Mungu, atawasaidia.
Hofu ya Mungu tumesikia ni muhimu sana, lakini ndugu yangu umesikia kokoko na kwenda kumpokea. Unampokeaje wewe mchumba wa Adelina enzi hizo? Hivi ndio wewe kakoa, ndio huyo huyo? Uoto. Basi sawa bwana, ngoja tusikie maoni ya wengine. Nyumba za kupanga, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba na masharti ya nyumba za kupanga. Watu wameteseka sana, watu wana vitu wameviweka moyoni. Niko na mpambaji maarufu Tanzania nzima, Sada Event. Shoga, umenoga?
Asante.
Hiyo sauti hapa hapa, sauti ya namba 7.
Namba 7.
Haya ndugu yangu, sheka nyumba za kupanga wewe.
Ndio sana tu.
Lakini kuna watu wamezoea Sada Event, Sada Event, jina lako halisi?
Sada Idi Hamadi. Yes. Ni mara yangu ya kwanza kupanga, nimepanga Lushoto, Tanga Lushoto. Yeah.
Ilikuwaje? Labda ulikuwa ni baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, ama wote kwa pamoja ulikuwa unaishi nao?
Mwenye nyumba. Kwa mara nyingi nakutana na baba mwenye nyumba.
Na unajua hii nyumba naenda kupanga ina baba mwenye nyumba.
Unakutana nao baadaye.
Kuna kitu Sada. Kipi kilikukuta mpaka ukasema Matari nataka kusema nitoe ya moyoni?
Lushoto. Yes.
Ulikutana na kitu gani ambacho wengi unataka wakijue na wajifunze?
Actually nilipanga Lushoto kipindi ambacho ndo nilikuwa nafundisha ualimu. Kwa kipindi hicho ndo nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza nimeenda maisha ya kupanga.
Ndio.
Chumba ilikuwa 60,000. Mwenye nyumba yangu alikuwa mwanaume. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana.
Yaani Sada umeanza kupanga chumba 60,000 kipindi hicho. Ikawaje?
Basi kwa vile ilikuwa kwanza ni kama mgeni kwa sababu sikuwa mwenyeji sana Lushoto. Kwa hiyo nilipofika pale nikalipa kodi. Actually chumba ambacho nilikuwa nalala nilikuwa ni barabarani, yani stendi ya Lushoto ilipokuwa. Kwa hiyo chumba changu stendi nyuma.
Kwa zile honi zote unazisikia pepe.
Hamna kulala hiyo. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mengi.
Yaani mimi nataka kujua kistory fulani hivi ambacho kilikufanya ukasema Mama Tarki leo nataka nitoe kitu niseme ili kuna watu wajifunze na wao.
Actually katika nyumba ambayo nilikuwa nakaa, mimi nilikuwa ikifika saa 8 saa 9 usingizi haupo tena. Lazima niamke.
Saa 8 saa 9 hulali tena.
Silali tena kwa sababu pale nilipokuwa nakaa nilizungukwa sana na nyumba za biashara, yani maframe. Kwa hiyo ikifika ule muda usingizi haupati kabisa. Kwa hiyo unakuja either asubuhi ulale au uende kazini. Mambo yalikuwa ni mengi, usiku ni makelele, yani sio makelele ya kawaida, lakini ilikuwa ni makelele ambayo yanatisha. Kwa hiyo sasa unajua katika maisha unakuwa ndo umeanza, huna hela, huna nini. Kwa hiyo umelipa kodi, kwa hiyo inabidi uteseke na kuvumilia unayoyakuta. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kwanza mimi nikaanza kuona labda kwa sababu sijazoea. Kwa sababu labda nimetoka maisha ya nyumbani, kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Maisha ya kushua, maisha ya mboga saba Sada,
maisha ya mtaani sijazoea. Basi kwa hiyo nikawa naona maybe ni kwamba sijazoea. Yaani kwamba kwa nini nakutana na hichi kitu? Kwa hiyo maybe ni vitu ambavyo labda mimi tu uhofu. Lakini kumbe ilikuwa si hofu. Ilikuwa ni kulikuwa na yani kama mauzauza.
Uzauza ya usiku. Mazagam zagam.
Yes. Sasa kwa sababu ndio hiyo naosema kwamba ilikuwa sijazoea. Kwa hiyo ilikuwa sijui. Kwa hiyo the more nilikuwa naendelea kuishi pale nikaanza kuelewa. Kwa hiyo nikawa najaribu kumwambia mwenye nyumba, unajua ndio hiyo ninachosema kwamba nimekutana na mwenye nyumba ambaye ni mwanaume. Kwa sababu at least ingekuwa ni mwanamke, unajaribu kumuelewesha, mnaweza labda mkakaa mkaelewana. Kwa hiyo sasa yule mwenye nyumba wa kiume yani haelewi kitu. Yani unamuelezea hivi ni naambia hamna, mbona wenzako walikuwa wanakaa, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ambayo tunakaa watu kodi watu watatu. Lakini mimi ndio nilikuwa niko barabarani. Yaani kulia kwangu barabarani, kushoto kwangu barabarani.
Ni sababu ambayo imekufanya ukahama ukasema hizi kelele siziwezi, ama kuna sababu nyingine ilijitokeza?
Niliwahi kuamka usiku sasa. Siku hiyo nikasema nilijinini tu nikasema hebu leo acha nitoke. Nilijaribu kufungua kutaka kuona nini kinachoendelea huko nje, kwa sababu inakuwa ni kama kelele au watu wanazungumza.
Ah, nishakuelewa. Yaani kuna mauzauza. Sio kama wafanyabiashara wanapiga kelele kwa ajili ya biashara zao.
Kwa hiyo mimi mwanzo nilikuwa najua ni wafanyabiashara kwa sababu ni stendi ni nini, kwa hiyo nikajua makelele ya watu kwamba nashindwa kulala. Kumbe mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo kufungua mlango nini, hamna mtu nje, hamna stendi usiku, hamna chochote. Yes, kwa mambo yani kwa kweli it was, sijui nisemeje.
Au ndio yale yale tunasema baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba wana vitu vyao wenyewe. Wewe ukupa masharti.
Inawezekana baba mwenye nyumba na wao wanaotuzoea.
MC Mama Tarek, inawezekana ikawa hujawahi kupata experience yoyote kuhusu nyumba za kupanga, lakini mtaa unaoishi shoga kwanza umenoga, jicho, hebu pandisha macho juu kidogo. Wewe kushoto.
Najua utakurembua sasa.
Jamani, hebu piga kelele moja kwa uhondo. Blandina Karembua, jina lako walisikie.
Naitwa Blandina Michael Mvungi.
Wewe kwa experience yako ni nyumba ipi? Jirani, ndugu, mama mdogo, shangazi?
Zipo ninazozifahamu chache. Kwanza kuna wapangaji wa frame. Umewahi kupanga frame alafu choo ni ndani kwa mwenye nyumba. Alafu imagine umepanga frame, ushalipa kodi, alafu mwenye nyumba hataki mtumie choo chake cha ndani. Kwa sababu saa nyingine akitoka geti anafunga, maji mnatumia wakati akiwepo, akiwa hayupo hamwezi kutumia kwa sababu anafunga geti lake. Umeona eh? Kwa hiyo kama una shughuli zako, maana yake lazima ucommunicate na mwenye nyumba kwamba mama, leo utakuwepo. Anatoka, basi ngoja nikinge maji yangu. Imagine umepangishwa frame, unashinda pale kutwa nzima na ni sehemu ya biashara, lakini choo yeye anafunga, maana yake nyinyi mwanze kutangatanga huko.
Lakini wakati mnaandikishana mkataba, si unauliza hizi frame kuna sehemu ya kujisaidia? Nikipata haja iwe ndogo iwe kubwa nataka nikajistiri. Mkataba si unasemaje?
Mkataba unakuwepo, lakini hauelezei hayo. Ushalipa kodi, alafu ndo ushalipa kodi, ushahamishia labda vitu vyako, ushaweka kila kitu, alafu ndo wanakuja wenzio sasa, majirani wanakwambia. Ukienda kumuuliza mwenye nyumba anakwambia mimi sishei choo na wapangaji wa frame.
Kwa hiyo kosa ni la mpangaji.
La watu wote wawili, kwa sababu mpangaji wakati anapanga anaweza akawa na, yani unahisi tu kwamba nikipanga na haki ya huduma zote za kibinadamu, kwa sababu mimi sinashinda pale kama kuanzia saa 2 asubuhi nakuwa niko dukani nakula na kunywa, nitashindwa kutumia choo? Natumia maji, si ndio? Kufanya usafi labda na mahitaji mengine. Kuna watu wengine wanatengeneza juisi labda hapo ni nani nani nani, lakini changamoto inakuwa ni hii moja. Imagine ni mtu unafanya biashara ya juisi alafu uko kwenye frame ambayo mama mwenye nyumba maji yake ameyafunga, si unanielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Kwa hiyo ni changamoto, lakini kwenye mkataba havijaandikwa hivyo vitu. Tunafanyeje?
Mama mwenye nyumba huyu hapa, baba mwenye nyumba huyu hapa, umekutana nao sasa. Ndio unataka kupanga frame. Tufanye wewe. Nini unamwambia kwanza mama mwenye nyumba?
Kwanza wawe fair. Mi nina shida lakini na yeye ananihitaji. Ndio maana labda amewaambia madalali au labda ameweka bango kwamba frame hii inapangishwa. Sio, umeelewa? Kwa maana mimi namuhitaji na yeye ananihitaji. Lakini pia ajue kuna ule ubinadamu, tunashinda pale kutwa nzima. Tunavyoshinda kutwa nzima, huduma hizi kama za kujisaidia haja ndogo, maanake acha hiyo haja kubwa, kwa sababu labda ukitoka nyumbani unamaliza kila kitu na nini na nini, lakini kuna ile tumbo kuharisha, kuna nini, vitu vingine vinatokea pale. Umeshinda hapo kutwa nzima, umekula kitu kibaya, hali imebadilika, unajua tena mambo ya wanawake na mambo mengine mengi. Lakini kama mtu afanye hivyo, anakuwa kuna utu, mimi nasema hana.
Mama mwenye nyumba, wapangishaji wa frame, jamani, watu wanataka sehemu za kujisaidia msalani. Wewe ndio mwenye nyumba sasa. Mwenyezi Mungu akujalie una frame kama 10, utayafanya, unayazungumza, utawekea.
Mimi kama binadamu nikishakupangisha nyumba au nikishakupangisha frame, pale ni sehemu ambayo unashinda, automatically unashinda. Si biashara inafunguliwa labda saa 2 asubuhi mpaka labda saa 3 usiku. Wewe hujui maji? Wewe uli chakula?
Si unakula chakula, automatically utahitaji choo, automatically utahitaji maji. Una matumizi yale ya kawaida ya kufanya usafi na nini na nini, maji lazima uyahitaji. Niwekee bili yangu, nijue kwamba bili yangu kwa mwezi ni kiasi hiki, nilipe. Umeona eh?
Blandina kazunguka, lakini kama histori inamuhusu yeye, kwa sababu najua ni mfanyabiashara, mchakarikaji, amekusikia mwenye nyumba hizo frame kasikia, ujumbe umefika. Jamani, uhondo na mada yetu kama nilivyokuwa mnaisikia, wenye nyumba na masharti, nyumba za kupanga, bibie kaleta mpaka frame. Basi sawa, tukutane tena siku nyingine, lakini nina vibe leo, tuna sare ya njano, kanga pambe tu.
Nyie watoto nyie. Bado mnaosha vyombo watoto wavivu nyie.
Unga tena. Mambo pole mama.
Haya.
Sisi tunajua tutatupigia simu na karibia.
Humu ndani mtakula Edeni mpaka mwaka huu mwote vitambi. Maanake mimi ndo unga ninaupenda mie huu.
Hamna mama, tutakuwa sote. Hii kilo ngapi mama?
Hii kilo 5 na hii kilo 5 pia.
Na hii?
Kwa hiyo jumla tuna kilo 10 ndani.
Wale wapenda uji.
Pambe tu. Mwaga mwaga tena.
Dada ndio maana unanenepa.
Wapenda uji, shikamoo mama, pole.
Asante, marahaba.
Shikamoo mama mzazi.
Umetuletea matunda matunda.
Matunda ya kazi gani? Mboga za majani hizo zinawatosha.
Mama, tukiolewa tunatumisi.
Subutu.
Utaosha nani vyombo?
Anaosha mwenyewe, si mazoezi.
Mwenzangu ukiolewa labda uendelee. Mimi kwa Edeni hiyo niende wapi?
Alipo nitaola kwa mama.
Naam, hali gani mtazamaji wa Dina Marios TV? Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Safari hii tuianze mimi na wewe mpaka mwisho. Kipindi ni Uhondo. Tulisema pale kuna uhondo wa mapishi.
Mapishi.
Na mapishi yenyewe si ndio hivi tena jamani.
Lazima tule.
Lazima tule.
Lazima tule.
Tushibe.
Ndio nimesema wanawake pikeni jamani, manake ukimpikia mumeo ugali anapata nguvu. Manake sasa hivi malalamiko yamekuwa mengi, watu nguvu hawana, hawana nguvu za miguu, hawana. Huyu hapa yupo. Langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana na kuzeeka na maua yangu kama mnavyoniona. Na hiyo sahani ya mchakura chini, hii sahani ya thamani kabisa. Dina Marios TV, likipita juu twalidaka, likidondoka chini tuokota.
Likipita chini twaliokota.
Twaliokota.
Siko peke yangu kama nilivyosema mwanzo katika maneno ya vitabu vya dini. Watu wazima watie wa akili watoto, wanawake, vijana.
Tuko na
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi siko peke yangu jamani.
mama.
Naitwa Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale la Dina Marios.
Naam. Naam.
Na wanasema mtu mzima dawa, ndio maana uko na
Sana.
Na kazi.
Na kijiji kisichokuwa na watu wazima sio kijiji, kina wahuni tupu.
sisi. Wewe unafikiri bila sisi si mtihani? Aha.
Sana.
Uhondo.
Uhondo.
Mimi naitwa MC Mama Tariki.
Naam.
Mike moja swaga tofauti.
Naam.
Mike ni hii tunatumia, lakini swaga kila mtu na swaga zake.
Tofauti.
Tofauti.
Wanatumia India, Japani, Arusha, Dar es Salaam, lakini kila mtu na swaga
Lakini
Swaga yake.
zake.
kabisa. Naam, bila kuwasahau jamani, leo tuna muhisani.
Ewa.
Mimi huwa napenda kuwaita wahisani. Kwa sababu mdhamini huu ni muhisani wetu.
Ndio.
Eden Super Sembe, Eden Super Dona.
Padona.
Na ndio maana nikasema wanawake pikeni jamani, msirande majiani tu, hamwapiki waume zenu. Wakati mwingine wanaume wanakimbia hawashibi. Pikeni.
Kabisa.
Na unga huu wa Eden Super Sembe jamani, unakula na kuna mboga zake maalum. Sio kila mboga tu wala na hii sembe au dona. Kuna vile vijidagaa vya kuchachuka chachuka.
Vidaga mchele, uduvi,
Kuna kama uduvi, kuna vijipapa ya.
Mwenzangu papa ngulu, maneno.
ngulu.
Alafu ujue Eden ile alipendi michuzi michuzi Vile vya kurumagia rumagia vile.
Kurumagia ndo
Lakini msisahau na vijimboga vya majani.
Kijiugali chako laini.
kabisa.
Kwamba kuna matembele pia, kuna kisamvu, yaani ule uswahili uswahili.
Kisamvu pembeni.
Na ndio maana tukasema uhondo ni uswahili.
Kabisa
Kabisa
Tumekuja kuleta
mama.
mamangu.
mageuzi. Ya.
Mageuzi haya.
Yuko na mdhamini wangu hapa leo.
Mzami niko vizuri, namuona kananepa tajiri. Tajiri salama.
Mamangu. Salama.
Umesalimika?
Salama.
Lakini pia ngoja tuongee kwanza, tajiri yuko
Mama, ngoja kwanza tuongezee kidogo. Alafu
Onge.
hapo.
mtaendelea.
Tajiri yupo.
Tajiri tunaye na tamba
Tunatamba naye.
Tunatamba naye.
naye usiku wa leo.
Lakini pia Kisia, unajua tajiri akiwepo lazima tuongee vitu vizuri.
Mimi nataka ni Oh.
Sana sana atatuua tajiri.
Alafu niliona pochi yake iko pale.
Uhondo.
Wewe marejesho ushalipa?
Na kesho nadaiwa.
Mama kikoba ushalipa?
Bado nadaiwa hapa.
Ah, basi tulia, tajiri tunaye.
Asante.
Jamani, kuna wababa ambao wakiitwa chumbani saa 3 saa 2 usiku hawataki kuingia.
Wanakimbia.
Kazi yao kula chipsi. Wewe mwanamume unakula chipsi kila siku vipi? Mwanamume unataka ule ugali.
Naam.
Ugali wa Super Eden. Sembe na dona. Kula ugali shiba.
Kabisa.
Eden.
Nikikuita njoo naangalia mpira. Kumbe nguvu una.
Inahusu. Ana.
Nguvu baba una.
Una.
Nguvu go.
Chipsi yai. Nishakula chipsi yai. Makongoro, kula ugali ushibe unipe raha nisikie raha mimi.
Be?
Kula ugali shiba, tupate watoto tuongeze usiku.
Mama T unayazua sasa.
Mama yangu kweli watu siku hizi watu wanapenda show show.
Mama T unayazua sasa.
Mimi nataka niongee na wale wenzangu wa Uswahilini kabisa.
Be?
Wale tunaoenda shughulini. Siku hizi shughulini mnajua kuna kusukumana, kuna kuangushwa.
Kuna kuvua wigi.
Mama kuna kuvua na mawigi. Mzigo huu hapa wa Eden Super Dona. Ukila ugali wake huu hapa. Mama ukisukumwa hata uendi chini Mama
Sukumwi.
Huendi.
Tariki unang'ang'ania.
Uko hapa. Tajiri unasikia?
Uhondo!
Na uhakika.
Maana kuna ukikoroga hata uji wake. Ukikoroga uji ukinywa, mama ukisukumwa kwenye shughuli uanguki, upo umesimama wima.
Upo.
Maana ukila hivi miunga unga mingine hii ndugu yangu, ukisukumwa uko chini kucha zote zimeng'oka.
Una jipya.
Huu mzigo ung'oki kucha mamangu.
Be?
Kucha zing'oki.
Bila kutoka pembeni huwa zinachomoka chomoka zitoki.
Ayo.
Zinachomoka. Alafu kuna wazee ambao wale wazee wanapotezaga kumbukumbu.
Hebu mpepe bosi hapo kidogo. Mpepe tajiri wa Eden. Mpepe tajiri.
Kuna wazee wanaopotezaga kumbukumbu. Jamani, tukutu wenyewe wazee wetu majumbani wanapoteza kumbukumbu, basi tuwakorogee uji kutwa mara tatu.
Be?
Kutwa mara tatu mkorogee babako uji. Kumbukumbu, wakienda kufanya mazoezi utamwona mwenyewe anaingia ndani.
Be?
Haina kutafutana hiyo.
Kwani wanatafuta wanapotea?
Halo.
Uhondo!
Kwa sababu tajiri yupo.
Tajiri yupo, Eden.
Kwa makapu ya mama siku hizi kwenye shughuli, kapu la mama. Jamani wakina mama, jamani mnasikia? Kwenye vitu vyenu kapu la mama muweke unga. Mambo ya kununua zawadi, vyombo, vibakuli, sufuria, anaenda kula nini bi harusi?
Mashuka mama.
Mwe mnanunua Super Eden. Bosi unanisikia huko?
Sasa bosi, tusikilize vizuri.
Bosi sikiliza vizuri.
Naongea na wale mamama mjini mnaotuma watoto zenu kwa mangi, madukani
Nakupepea
Robo robo.
kwa mangi,
hapo, nakupepea.
Robo robo.
robo robo, kuna vile vifuko laini. Jamani, tuache vifuko laini. Usije ukampiga mwanao kamuua bure. Ushakoroga uji, mtoto kateleza kalamweleka, kifuko kule, mzigo huu hapa huu.
Weka ndani.
Weka ndani, unapatikana kwa kilo 5.
Kilo 15, kilo 25.
Na kilo 25.
25.
Bosi miwani unatuona lakini.
Ukienda dukani unaongeaje? Nataka nini?
Eden.
Super Eden, dona na sembe.
Eden. Huu hapa.
Asante, asante. Sasa leo kwa sababu tuna mwenyewe hapa,
Tajiri tuna mwenyewe.
Tajiri leo yuko hapa, tumezidisha maneno.
na tukasema tunataka tuzungumze na tajiri leo.
Sawa mama.
Maana
Mwenye Eden yake super.
Mwenye Eden yake.
kuna sifa nyingine hata mwenyewe kazisikia.
Dada mwenye Eden yake, karibu.
Asante.
Leo nataka niongee na tajiri, maana yake
Tajiri kashangaa.
Sawa mama.
swali langu la kwanza nataka muulize tajiri. Tajiri, una mume?
Ndiyo, nina mume.
Una mume. Kwa hiyo naye
Kaolewa huyo.
anakula ugali huu. Maana yake tunaweza tukawa tunapiga kelele kumbe hata mumeo humpikii shoga yangu.
Sana, anautumia sana.
Anautumia sana.
Ndio.
Kuna katika kipengele cha kwenye koko pale kuna sehemu tunasema ujasiriamali. Mwanamke ujasiriamali, kuna zile jando na unyago, kuna ndoa chakavu pale. Lakini sasa mimi nataka niingie kidogo kwenye ujasiriamali.
Sawa.
Mama Eden,
Ndio.
leo nataka uzungumze na wanawake ambao wamekaa majumbani, kazi yao ni kuchagua nywele tu. Yaani kuchagua chawa nywele, sitaki na kupaka lipstick na nini.
Na kupaka lipostiki.
Nilijua mawigi mama, nimeshtuka.
Uhondo!
Uhondo.
Kila kitu mtu amtegemea mume, kila kitu amtegemea mume, kila kitu amtegemea mume. Ndala babu yake kijijini hata shilingi 300 imekatika, mume wangu. Kila kitu mume wangu.
Hana.
Hebu nataka uzungumze nao. Mwanamke anapokuwa na shughuli ana thamani gani katika ndoa?
Asante. Kiukweli mwanamke anapokuwa na shughuli ya kufanya hasa inayomuingizia kipato, anakuwa na thamani kubwa kwenye jamii. Pia hata familia yake itamuheshimu. Kila utakapokuwa unaenda utakuwa unatambulika. Kwa mimi ningependa kuwashauri wanawake wote wafanye kazi.
Maneno hayo.
Wasichague kazi ya kufanya, kazi za kufanya ni nyingi.
Ndio.
Alafu wakati unapokuwa kwenye mizunguko yako, makutano yako, sehemu kama hizi ambazo tunakutana, ndio sehemu za kupeana fursa. Kwa hiyo ni tujichanganye na washauri kina mama wasichague cha kufanya. Lakini vizuri ukajitafutia kipato wewe mwenyewe, itakupa heshima sana Na utaweza kutimiza majukumu yako wewe kama mama wa familia.
Safi.
Kaje bila kazi jamani.
Tumeona sasa hivi ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu majumbani kina mama tumekuwa na mikopo sana.
Tali.
Mtu anakuwa na mikopo 5, 6, 7, alafu hana shughuli ya kufanya. Ndoa zinaenda zinavunjika. Una ushauri nini hawa wanawake ambao wanachukua mikopo sana, ambao wanapelekea mpaka nyumba zinavunjika, alafu wewe huu mtaji ambao maanake una kiwanda, ulifanya mchakato gani mpaka ukafikia hatua hii ambayo umefikia?
Chaunga.
Maanake tunakutana wanawake tunapeana madini. Unaona, kwa sababu kina mama wamekaa hapa, kuna wengine wana madini wanakausha damu.
Watu wana mikopo 18.
Mtu ana mikopo mitatu mitatu, mwingine saizi hajatuma hata hela ya rejesho. Anafurahi hapa anakunywa uji, lakini roho yake hapa haipo. Yaani hana furaha hapa alipo.
Hapo kama kuna kitu umekisema.
Tunaomba tupeane madini hapa.
Okay, kwanza mikopo sio kitu kibaya.
Ndio.
Ila inategemea namna gani utautumia mkopo wako.
Kisia, unasikia?
Ndio.
Huyu mjumbe sasa.
Mimi ningependa kuwashauri kina mama, unapochukua mkopo, hakikisha ule mkopo unaufanyia kitu cha maana. Ili kesho na kesho kutwa huo mkopo unaochukua uweze kujilipa kupitia hiyo biashara ambayo utaianzisha.
Maneno hayo jamani. Kweli.
Mimi nilikuwa na ndoto ya kufanya biashara japokuwa nimeajiriwa. Na kwa mara ya kwanza kabisa mkopo wangu wa kwanza nakumbuka wa mshahara, nilisema sitaki kuchukua mkopo nianze kununua vitu vya kuvaa au sijui nitumie kwenye anasa au vitu ambavyo havizalishi.
Kisia huyu ana mawigi zaidi ya 300.
Kwa hiyo mkopo wangu wa kwanza nakumbuka nilinunua bajaji.
Yale unayazo.
We. Ngoja kwanza tajiri.
Hongera mama.
Wewe mkopo wako wa kwanza ulimtunza nani?
Niliwapa watu wawili.
Dada wewe Kinondoni huyu ulimtunza nani?
Niliwapa watu wawili afu hadi leo hawajarudisha.
Uhondo.
Uhondo.
Kwa hiyo nilinunua bajaji, ile bajaji nikawa naisimamia kwa umakini, ikawa inaendelea kunipa hela na save, inanipa hela na save.
Ndio.
Nikachanganya na mshahara wangu pamoja na mshahara wa mume wangu. Kwa
Ah, baby kaingia hapo. My honey.
tukaanza hii biashara kabla ya kujenga kiwanda.
We.
Tukachukua mahali unga, tukaanza kuuza. Kwa sababu mimi nilikuwa najua biashara ya chakula haimtupi mtu.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia ile ni somo kwa kina mama, usifanye biashara ile mradi biashara. Yes, kwa hiyo angalia biashara ambayo itakuwa na mzunguko mkubwa na ina demand kubwa kwenye jamii. Kwa hivyo mimi niliona biashara ya chakula ina fursa. Kwa hiyo tulianza, tulichukua unga mahali, tukafungua store, tukaanza kuuza. Baadaye nikaona inanilipa. Kwa hiyo nikasema kwa nini nichukue kwa mtu? Kwa maana yake tunagawana faida.
Hapo ulianza na mtaji wa shilingi ngapi tajiri? Au siri yako mwenyewe?
Mtaji ulikuwa tu wa kawaida, ulikuwa mdogo tu wa kawaida. Yeah. Kwa hivyo baada ya kuona biashara inafanya vizuri, tukaamua sasa tutafute eneo letu ambapo tutaanza kutengeneza unga wenyewe.
Ndio.
Na niwatoe hofu kina mama, hii biashara inalipa.
We tajiri.
Kwa mara ya kwanza nilienda Kibaigwa. Kama mnapasikia sasa hivi inaitwa Kibaigwa. Aisee, kule kuna wamama wanafanya kazi.
Dodoma huko.
Kuna wamama wana magodauni kule, wanaingia shamba wanakusanya mahindi.
Mpepe tajiri kidogo hapo, mpepe tajiri, mpepe miwani yake weka vizuri.
Mpepe, mpepe mama.
Ya, kwa hiyo nilivyoenda kule nikajifunza kwamba kumbe kukaa tu mjini na kuagiza nilete mahindi bado pia unapoteza faida.
Akiongea zingatia.
Kwa hiyo nikaanza kwenda mwenyewe kule, faida ikawa inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Matokeo yake Mungu akatusaidia tukajenga kiwanda. Tulivyojenga kiwanda basi tunashukuru kwa sababu tunazalisha kwa kiasi kikubwa. Tumeweza kufikia masoko mbalimbali na tunamshukuru Mungu, sio mbaya.
Sawa.
Alhamdulillah.
Hapo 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 hapo.
Sawa tajiri, subiri kwanza naongezea kidogo tu.
Kisia utanichanganya, subiri. Unasafiri kufata mahindi Kibaigwa. Mume anabaki Dar es Salaam. Au huwa mnaondoka wote?
Kuna wakati anakwenda kwa sababu wote tumeajiriwa.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa na nafasi nitakwenda, wakati mwingine akiwa na nafasi atakwenda yeye, ama pia wakati mwingine tunakwenda wote.
Au wakati mwingine anabaki Dar es Salaam.
Sawa.
Yes.
Hapo hapo swali langu linapokuja. Wanaume hasa wafanyabiashara, hasa wanaume wanaofanya kazi, yaani wanaume wenye kipato, wamekuwa ni almasi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Salama.
Nimesema Kiswahili eh?
Dar es Salaam hiyo.
Unaenda Dodoma, unamuacha kwenye midomo ya mamba Dar es Salaam. Wewe huwa unajiaminisha kitu gani? Kwa sababu kama nilivyokuambia wanaume ni almasi sasa hivi. Unamuacha Dar es Salaam unaenda Kibaigwa.
Fata mahindi.
Kibaigwa hiyo.
Baigwa moja.
Kikubwa kwanza mwanamke unatakiwa ujiamini.
Be.
Asante.
Asante dada.
Confidence kizungu.
Kama nilivyosema, ukiwa na shughuli ya kufanya inayoingiza kipato mezani na wewe, utakuwa na heshima yako.
Mume atakuheshimu.
Kwa hiyo hata yeye unamwacha huku pia anakuwa na akili zake timamu. Anajua jembe limekwenda, nafaa niliheshimu ninapobaki huku.
Jembe.
Isi alikuwa na kitu anataka kuuliza
Mimi nataka nikuulize tajiri. Unga wako ni super dona. Lakini mimi nimezoea madona yote ya mjini. Dona ninakuwa kidogo jeusi.
Jeusi ti.
Ti lingine mama kula unauogopa.
Jeusi chungu.
Lakini dona yako wewe ni nyeupe, haifungani, kikoroga mama uji laini. Unatumia mahindi gani?
Kibaigwa hiyo. Uondo.
Mahindi gani dada?
Ubora wa dona sio aina ya mahindi sana, ni namna ya utengenezaji. Kwa hivyo mashine zetu ambazo tumefunga ni mashine za kisasa.
Na mashine kumbe mnazo. Ndio kiwanda.
Ndio kiwanda hicho mama, uko
Mama, kiwanda bila mashine.
Ndio kiwanda hicho.
Ukifika pale hautakuta watu wanaosha mahindi au wanapepeta mahindi. Ni zile mashine zina process kuanzia mwanzo, inachukua mahindi, inayasafisha, inakwenda inayaosha, alafu inapeleka kwenye sehemu ya kukobolea. Kwa hiyo ndio maana, au kama sio, kama ni sembe inakwenda inakoboa, inatoa unga mweupe. Kama ni dona ikishasafishwa pale inakwenda pale inasagwa, inatoa unga mweupe. Kwa hiyo hatufanyi vitu manyo. Tunafanya vitu kidijitali.
Mmemwona alivyo? Matajiri wako simple. Sasa hicho kiwanda ningekuwa nacho mimi mama Tariki. Hapa sina tu, nina wigi la rangi 7 na kope. Yaani matajiri wako simple.
Sana. Mama Tariki, mimi nilikuwa na swali moja la msingi sana nimelifikiria.
Uliza.
Sasa hivi kuna makundi maalum. Kuna wajane, kuna watu wenye uhitaji. Labda Mama Eden, labda ulishafikiria hata siku moja ukakusanya wajane hata 20, ukawapa labda mtaji, labda ukawapa hata ajira katika kiwanda chako. Ulishafikiria kitu kama hicho? Kwa sababu wajane mtaani wanateseka.
Ni kweli. Na vizuri pia ukipata utumie na mwenzako. Ukija pale kiwandani utakuta kuna kina mama wana kazi za kufanya. Kama nimesema kuna shughuli ndogo ndogo, kwa mfano pia tunazalisha na pumba. Kwa ile pumba inahudumiwa na kina mama, wanapata riziki pale. Lakini pia vile vile kuna kina mama wako Chanika. Nimewawezesha pale, nimewapa kianzio cha
Jamani, mpepeeni hapo nyinyi mko karibu naye.
Yeah, kwa hiyo wanauza wanapata riziki na wao.
Tajiri.
Mimi naona tusimchoshe na maswali mengi.
Mimi nataka tu aseme sasa anapatikana vipi, kwa sababu labda kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, wapi watu wakitaka kumpata sasa. Cameraman unamtazama vizuri. Watu wakitaka kupata sasa tajiri unga huu wanakupataje?
Huu unga unapatikana Sinza, barabara ya Mama Salma Kikwete, ni barabarani kabisa. Ukimaliza ile shule ya Mama Salma Kikwete, ukienda mbele kidogo utaona kiwanda kiko barabarani kabisa. Lakini pia vile vile kwenye Instagram tunapatikana kama Eden Super Sembe and Dona. Lakini pia vile vile tunapatikana kwa mawakala tofauti tofauti na maduka yote ya Mangi yana huu unga. Karibuni sana.
Mama Eden, namalizia na maswali mawili ya mwisho haraka haraka. Vazi la kanga umeona limetarada dumu ndani. Vazi limependeza.
Ndio.
Nazungumzia usiku wakati mmesha hangai hangai viwandani, sio mashineni, sio Kibaigwa. Sasa ndo unataka Na mzee unatumiaga vazi gani?
kikanga cha mahaba.
Unavaa night dress, unavaa kanga?
Mimi huwa nachanganya.
Be?
Huwa nachanganya, kuna siku navaa kanga, kuna siku navaa night dress.
Vyote vyake.
Na siku ukivaa kanga inakuwaje labda?
Inakuwa nzuri.
Anasoma maandishi.
Kina mama piga kelele.
Uonjo.
Kamaanisha siku anaovaa kanga ana shosho.
Shosho. Yaani chakula kinapikwa saa 1.
Dona. Alafu langu lingine la mwisho. Katika maisha ya ndoa wanasema mwanamke hupewa ngazi akashuka. Au mwanaume hupewa ngazi akashuka, kwa maana ya maudhi, labda mmegombana, unataka sasa umshushe. Huwa unatumia staili gani? Labda mume amekasirika, hasa unatafuta ile ngazi ya kumpa akashuka, alafu mkakaa mkazungumza masuala ya biashara,
umtulize
labda anapokuwa amekasirika wewe unamshusha. Swali langu la mwisho afu unaondoka zako.
Na maneno ya mahaba.
Wewe unamtuliza kwa maneno ya namna gani?
Mume wangu anapenda kusifiwa.
We.
Kama mzaile.
Anapenda kusifiwa.
Hebu msifie tusikie.
Kwa hiyo huwa anamwambia tu kwamba yani mtu ni jembe. Yaani leo umefanya vizuri.
Kwa sauti hiyo tajiri kweli.
Kwa hiyo huwa anamsifia, kwa hiyo
Anashuka, yani unakuwa umeshampa ngazi ameshuka.
Lakini ngoja Mama JJ, unajua matajiri tunaonaga tu wamepanda wa, unachezaga michezo?
Mimi nacheza na niko na mwenyekiti wangu hapa Meron.
Mwenyekiti? Cameraman tunaomba muonyeshe mwenyekiti wa michezo.
Unaweza kusema tajiri kazaliwa tu na utajiri, kumbe michezo anacheza.
Mwenyekiti popote ulipo.
Na michezo mingapi?
Ninao mmoja ambao kiukweli una masharti mazuri na kwa hiyo chochote unachokipata ni unalazimika kuweka.
Kumbe mwenyekiti yuko hapa hapa.
Jamani, mwenyekiti unaye.
Asante Mama Eden Super Sembe. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndo maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo.
Ndio mwanzo ya kipindi chengine. Tajiri.
Mimi naitwa Mama JJ, nilikuwa na Kisia Shabani, nilikuwa na Matariki. Nyuma ya kamera kuna mwanangu Sam, kuna mwanangu Skyro, uko wapi? Wanafanya vizuri sana, tunafanya tunakuwa picha zile angavu.
Tunang'aa.